Naomba mimi niweke sauti katika swala ambalo linaendelea linalohusu Juma Mgunda. Sijaona taarifa rasmi ya tatizo hilo kwenye peji ya klabu au wapi, lakini naomba kusemea maneno mawili matatu hapa. Niwaombe waandishi na wachambuzi wanaolifuatilia hili wakaombe dokumenti ambayo serikali iliomba kwa shirikisho yenye kuhitaji orodha ya makocha wa nchi hii na madaraja yao. Ukitizama katika ile orodha, shirikisho limeorodhesha makocha kuanzia grassroots mpaka leseni A, na kwenye nafasi ya leseni A ya kafu kuna namba inasomeka 19, na hili darasa la watu 19 wamo pia katibu mkuu wa shirikisho anapatikana humo Juma Mgunda, anapatikana humo Mecky Maxime, anapatikana humo Sebastiani Mkoma. Mimi pia niko ndani ya hiyo kundi la watu 19 ambao tulisoma hiyo kozi, na mkufunzi wetu ni kocha mkuu wa timu ya taifa sasa hivi Janza. Sasa kama watu hao wanasomeka na wanatambulika na shirikisho kama ni makocha wenye daraja A, Simba kosa lao liko wapi katika kumuhitaji Juma Mgunda? Lakini pia kama kuna tatizo kwenye utoaji wa leseni ambazo bado hazijatoka kafu, sio sisi hatuna, hazijatolewa na kafu, wao ndio hawajaishu leseni, lakini wanatambua kama kuna watu 19 ambao walisoma na wao ndio waliotoa mtihani, na mkufunzi wetu huyo hapa Janza na alitoa majibu kwamba watu hawa wamefaulu. Si tatizo la upande wa Mgunda wala taasisi ya Simba, maana yake kuna shida kwenye taasisi ambayo inatoa leseni. Lakini pia Mkoma na Mgunda kwa nyakati tofauti wametumika kwenye timu za taifa. Kama Mkoma ametumika kwenye timu ya Simba kwenye mashindano ya kafu na timu ya wanawake, maana yake kafu inatambua leseni yake na ndio maana amekaa kwenye benchi na hakukuwa na shida. Sipati picha ni namna gani Mgunda anaingia kwenye tatizo, kwa sababu hawa wote ni watu waliosoma darasa moja.